8. Uko hapo? Maandiko inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu wa kumumeza. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema nini? Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu wa kumumeza. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka uandike ujumbe unasema, shetani anapotaka kuangusha kanisa. Shetani anapotaka kuangusha kanisa, kuna vitu ambavyo nitakupatia ambavyo anatumia kuangusha kanisa. Vitu ambavyo shetani anatumia kuangusha kanisa. Maandiko kuu inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa shetani mshtaki wenu Ibilisi kama simba ngurumaye zunguka zunguka akimtafuta mtu wa kummeza. Jina la Bwana lipewe sifa. So hapa tunataka tuangalie vitu gani ambavyo shetani anatumia akitaka kuangusha kanisa. Makanisa mengi tumeyaona yameanguka, mengine hayajaanguka mjengo. Nikisema kanisa simaanishi mjengo, na maanisha umoja wa Wakristo, ndio kanisa. Kanisa lenyewe ni mwili wa Yesu Kristo, na mwili wa Yesu Kristo unakamilika wakati watu wamekuja pamoja. Kanisa liliondolewa kuwa jengo wakati Yesu alipotufilia msalabani.
Yes. Amen.
Akasema, nitaangusha kanisa la kujenga na nitajenga kanisa la kiroho kwa muda wa siku 3.
Yes. Amen.
Wale watu wakauliza, wewe unasemaje? Hili kanisa lilijengwa kwa muda wa miaka ngapi? Walisema ilijengwa kwa muda wa miaka mingapi? Zaidi ya miaka 40. Na wewe unasema leo utaangusha na ujenge kanisa kwa siku 3. Itawezekanaje? Yesu alikuwa haongelelei kanisa la jengo, alikuwa anaongelelea kanisa la kiroho, kanisa linalotengenezwa kimwili na kiroho kabisa.
Yes. Mm. Amen. Yes.
Maana aliona watu wametegemea majengo, wameacha kukaa katika utakatifu.
Amen. Mm.
Mpaka aliwapata wakiwa ndani ya kanisa, wanafanya biashara ndani ya kanisa.
Yes. Mm. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni kwangu kuona ya kwamba Mungu akusaidie mwanangu, usifike mahali ukaleta biashara kanisani, ukaweka biashara kwa kazi ya Mungu, ukaweka faida kwa kazi ya Mungu, bali kazi ya Mungu ibaki kazi ya Mungu na biashara ibaki biashara.
Yes. Mm. Yes. Yes. Mm. Yes. Amen.
Siku hizi tunaona hata makanisa mengi tu bado yanafanya kila ambacho Yesu alisema.
Yes. Yes.
Unakuta unaambiwa maji haya ni shilingi 300, maji haya ni ya shilingi 500, maji haya ni ya shilingi fulani, kitambaa hiki ni cha pesa fulani.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Sisemi ya kwamba wanafanya vibaya, ufunuo ni tofauti, roho ni tofauti, huduma ni tofauti, Yesu ni mmoja.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Lakini tukiika kila ambacho Mungu hajakutuma kufanya, utakuwa unatenda dhambi pasipo kujua unatenda dhambi.
Yes. Mm. Amen.
Gusa mwenzako mwambie fanya vile maandiko inasema, lakini si vile watu wanavyofanya. Aha. Ujumbe huu utakuwa mzito kwako, kwa maana naongea na leaders, naongea na pastors, naongea na apostles, naongea na bishops, naongea na reverends, naongea na wanafunzi.
Yes. Mm. Amen.
Hello. Sijui kama mtu ananipata.
Hello.
I'm not talking na washirika, siongei na washirika, naongea na watu ambao wanaondoka kesho wakahubiri Injili.
Yes. Mm. Yes.
Na kuhubiri Injili haimaanishi lazima uitwe doctor, haimaanishi lazima uitwe apostle, haimaanishi lazima uitwe pastor.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ukiitwa tu Grace Wangeshi na uhubiri neno, the Holy Spirit anakaa ndani yako na moto wa Bwana unatoka na uponyaji unapatikana.
Mm. Yes. Amen. Amen.
Ukisoma maandiko usikii ikisema Apostle Peter, Haisemi Apostle Paul, inasema tu ya kwamba Peter, inasema tu Paulo, inasema tu fulani, inataja tu majina, imeweka kando vyeo.
Yes. Amen. Yes.
Wakati mwingine vyeo vinafanya kiburi kipande, vinafanya majivuno yainuke, lakini ikiwa umeweka mbele Yesu Kristo awe ndiye cheo, oh my God,
Amen. Yes. Yes. Oh.
shetani hawezi pata nafasi ya kuangusha kanisa ambalo Bwana amelijenga ndani yako.
Yes. Amen. Amen.
Na maandiko yanasema ya kwamba Bwana akamwambia Petro alipouliza, nyinyi mwaona mimi ni nani? So mtu anayefanyika kuwa jengo la kanisa kwanza lazima atambue Yesu Kristo ni nani.
Amen.
Yesu Kristo akawauliza huko nje wanasema mimi ni nini?
Yes.
Wakasema wengine wanakuita Elia, wengine wanakuita nani? Yohana, wengine wanakuita Musa. Na akasema na nyinyi mnasemaje? Wakasema, wakanyamaza. Lakini Petero akainua mkono kwa uoka uoka, akasema, Petero, unaonaje?
Yes.
Petero akasema, mimi kwa mtazamo wangu ninaona wewe ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. Amen.
Na Yesu akasema, kwa sababu umetambua,
Yes. Yes.
kwa sababu umetambua hilo, si hujatambua kwa damu na nyama, umetambua kiroho.
Oh. Amen.
Na kwa sababu umetambua, kuanzia leo jina lako takuwa ni Petro, maana yake the rock.
Yes. Yes.
Na akasema juu ya huo mwamba nitalijenga kanisa, na milango ya kuzimu haitaiweza.
Amen. Yes. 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 Amen.
Mwambie mwenzako, ukimtambua Yesu Kristo ni nani, kanisa haliwezi yumba yumba. Mwambie ukimtambua Yesu Kristo ni nani, kanisa halitayumba yumba. Ukiona mtu akuongeleshi, jiweke mashaka, ikiwezekana ama hapo utafute mtu mtakayeongea, because we are tunatengeneza kanisa.
Amen.
Na ukikaa mahali ambapo hakuna kanisa karibu, basi utaangamia.
Yes. Yes.
Halo, halo.
Amen.
Daudi akasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nalifurahi waliponambia twende nyumbani mwa Baba. Oh, twende, twende, nasema twende, twende. Oh, nalifurahi waliponambia twende nyumbani mwa Baba. Nalirukaruka waliponambia twende nyumbani mwa Baba. Oh, twende, twende. Alijua nyumbani mwa Baba kuna uzima, nyumbani mwa Baba kuna uhai, nyumbani mwa Baba kuna baraka.
Yes. Yes. Amen.
Sijasema muache kupika. Najua sasa nyinyi mnataka kujiongoza. Maandiko yakasema ongozweni na Roho Mtakatifu, wala hamutazitimiza kamwe tamaa za kimwili.
Amen. Yes.
Nikiwapa wimbo endelea kupiga mpaka niwaambie basi, hapo ndio mtakuwa mnaongozwa na Roho. Lakini mkiwa mnapiga nikinyamaza mnawacha, inamaanisha mnaongozwa na mwili, sina Roho. That's why kila kikundi kikikosa maombi, confusion inakuwa kanisani. Confusion ikiwa kanisani, unakuta shetani ana target hapo penye kuna confusion. Umemuona anacheza, nikiacha kuimba anaenda anaketi back, which means anatafuta kiti chenye kiko na comfort. Hajakuja kucheza drums, amekuja kufurahisha watu.
Yes.
So anacheza wakati anawafurahisha, akimaliza anarudi kwa kiti kiko na comfort seat.
Amen.
Hii ni ngumu kidogo, hii ni ngumu kidogo. Ni ngumu kidogo hii. Bwana asifiwe sana. Sometimes hata utakuta kama mtu ni mwimbaji wakati haimbi anaweka mic mbali, mwingine hata anasinzia, mwingine ako kwa simu ana chat, hataki kujua because kazi yake yeye anajua ni kuimba. That is not singing in the spiritual, that is singing for entertainment.
Amen. Yes.
There is a difference of singing in the spirit and singing for entertainment.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. So hivi vitu vya kingdom of God, Ukiviangalia vizuri, usipovifuata vizuri, wakati mwingine ukisikia kwamba watu wakiomba na wewe umesimama, unasema mimi sisikiangi uwepo wa kuomba. Ujue hapo you are not in the spirit, you are in the flesh. Bwana asifiwe sana. Hata sometimes ukisema let the people receive the power of the Holy Ghost, lakini mtu amesimama hivi amekuangalia, hata mwingine amesimama hivi. Kweli the Holy Spirit itafika hapo? Umeniona vile nimesimama, lakini alafu macho inafanya nini? Hata mwingine anapambana na chupa ya nini? Maandiko yanasema there is time for everything. Time for prayer, time for the word, time for listening, time for talking to God.
Yes. Yes. Yes.
Usije ukachanganya. Ngoja nikwambie, hakuna siku mechanic, hakuna siku daktari atavaa mavazi ya mechanic na aingie nayo kwa hospitali. Anasema kwa sababu nimesomea mechanic na mimi ni doctor, naweza kuja na mavazi ya mechanic hapa. Ataruhusiwa? Anaingia na mavazi ya mechanic kwa operation room. Na magrisi iko kwa hiyo overall. Alafu anasema leteni mgonjwa next, ni muoperate. Hata wewe mwenye umepeleka mgonjwa wako, will you be comfortable? Muulize mwenzako, una vazi rasmi? Halo? Halo? Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki anazunguka zunguka kitafuta mtu ammeze. Bwana asifiwe sana. Let me tell you, every time elewa where is your power.
Amen.
Elewa nguvu zako kwa wokovu zinakaa wapi.
Yes.
Unajua kuna watu hawaelewi nguvu zao za wokovu zinakaa wapi. Sikiza nikupatie hii sasa. Samson nguvu zake zilikuwa wapi? Na akaambiwa usiambie. Aliposema nguvu zilifanya nini? Huyo huyo Samson alipofika kwenye lile jengo ambalo walikuwa wanamdhihaki wakisema wachezee, wakilewa, wakikunywa, maana walimng'oa macho. Aliambia nini yule watchman? Alimwambia nipeleke kwa main pillar. Nipeleke wapi? Kwa nini aliitisha main pillar? Unajua nikisema pillar labda watu hawaelewi. Nipeleke kwa nguzo kuu iliyoshikilia nyumba hii, nisongeshe hapo.
Yes.
Na aliposongea, maandiko yanasema ombi aliloomba, alimwambia Mungu, na kuomba Mungu nirudishie nguvu mara ya mwisho tu nilijilipishia kisasi. Ngoja nikwambie, kama kuna jambo limekuwa likikushinda mara nyingi, elewa pillar ya shetani iko wapi. Ukifika kwenye hiyo pillar, mwambie Mungu, ninaomba hata kama nilisema sizai tena, naomba nipatie nizae tu aka kamoja, aka tu.
Amen. Yes.
Kawe tu kakufanya nini? Kakujilipishia kisasi. Sisi tulifika mahali kwa maana tumesemwa na watu tumechoka. Kabla tuingie Kasarani, tulikuwa tunashikana na mikono na mke wangu tunaomba kwanza. Baba, kwa jina la Yesu, tukiingia Kasarani, raundi hii tunaomba tujilipishie kisasi.
Yes. Amen. Oh.
One more time. Mwambie mwenzako mambo mengine inataka lugha, inataka lugha na miguu. Ukielewa pillar iko wapi, ukifika kwenye pillar, don't waste time.
Amen. Amen.
Mwambie imee tu mara moja, imee tu mara moja.
Yes.
Ha?
Na alipoomba, maandiko yanasema yule mlinzi alipoangalia kichwa akaona nywele imeanza, akakimbia akawaambia, we, nywele ya huyo jamaa imeanza. Kabla wamfikie na kijembe, alikuwa amezifinya zile nguzo, zimejikunja na jengo lote likafanya nini?
Amen. Yes.
Maandiko yakasema mauaji hayo ndiyo yalikuwa makubwa kuliko yale mauaji ya mwanzo aliyetumia taya ya punda akiwaua wanajeshi. Hello. Always, every time, hide your pillar. Kila wakati ficha nguzo yako penye kuna nguvu ya Mungu. Wewe unaelewa nguzo yako iko wapi? Unajua wengine nguzo yao iko katika maombi, wengine iko katika praise, wengine iko tu katika kufanya kazi kwa nyumba ya Mungu. Kuna mtu alipoacha tu kufanya usafi hapa, ndoa inasafa, maisha wanasafa. Hajui ni kwa nini, alikosa kuelewa pillar iko wapi. Halo? Mwingine hata hakujua wakati alipokuwa anasabu soda kwa meza ya wachungaji na meza ya viongozi, kuna mambo yalikuwa yanaenda tu fluent, lakini alipoacha haelewi kwa nini mambo yaliharibika. Mwingine ni mtoaji tu, yeye kazi yake ni utoaji, hajui kuomba, hajui kufunga, hajui kuimba, hajui kufa, hiyo usafi hajui, lakini yeye ni utoaji, na akitoa hata mbingu inajua.
Amen.
Kwani Kornelio aliambiwa nini? Maombi yako na matoleo yako yamefanya nini? Nguzo pillar ya Kornelio ilikuwa katika kufanya nini? Katika kutoa. Muulize mwenzako, unajua pillar yako iko wapi? Elewa pillar yako. Nguzo yako. Tena nguzo mahali iko inafichwa.
Yes.
Inamaanisha mwenye hiyo nyumba, mwenye ile jengo, mwenye anafanya kwenye ile jengo ndiye angeelewa nguzo ya hiyo nyumba iko wapi. Maana kwa nini alimtumia soja?
Amen.
Alijua soja amepewa instruction, hii ndio nguzo imeshikilia, hapa ndio ofisi, hapa ndio store, hapa ndio mahali pa power stima, hapa ndio generator iko hapa.
Yes. Amen.
So alikuwa anaelewa na aliuliza mtu ambaye ako anaelewa hiyo kazi.
Yes. Amen.
Lakini sisi pillar zetu zote zinakuanga nje, haupigi plaster, hausifuniki, ziko naked. Shetani akipita anaangalia tu, anaona, oh, kumbe hii ndiye imeshikilia. Oh, sawa. Sasa akija anapikanga tu na elbow. Na shetani ndiyo attack the church ianguke chini. Unajua shetani aanzagi na pasta. Ngoja niwaambie kitu. Aanzagi na pasta. Aanzagi na pasta. Shetani akitaka kuangusha church anaanzanga na vitengo muhimu vitatu ama vinne. Kitengo cha kwanza, kitengo cha maombi. Mtu anauliza why kitengo cha maombi? Kitengo cha maombi ndicho kinafanya moto vitu kufanyika. Maana maandiko yanasema Petero alipokuwa ndani ya gereza, kanisa lilipokutana likafanya nini? Petero alifanya nini? So maombi ndiyo inalegeza vifungo, ndiyo inavunja malango yaliyofunga watu. Funga pesa, funga mali, funga baraka, funga afya. Hiyo malango yanakuwa loose. So shetani kwanza anakimbilia hilo, anapiga hiyo pillar. Akipiga hiyo pillar, unasikianga kila mtu anasema, unaona siku hizi vile mimi ni kiongozi, hata mama Wamboi anitoshi. Unaona siku hizi mimi kwanza nitawaacha kidogo muone, nikiwaacha watasafa. Siku hizi mimi ndio nawasaidia. Hapo jua visitation ya shetani imefanya nini? Imefika sasa. Unasikia mwingine anakuambia, ngoja nikwambie, mimi na wewe tukikosa kwenda, hao watu hawana kitu, mimi na wewe tu. So unakuta wawili leo hawa hata ulimpangia akasema nitaongoza ibada ya maombi, lakini hafanyi nini? Mpaka unajiuliza what happened? Hakutumii ujumbe, hakuambii niko wapi, hakuambii sitafika. Hapo jua shetani amevisit nguzo sasa, anataka kuimaliza. Ili sasa wewe usipoihandle na akili na maarifa, utaanza kuihandle na hasira.
Sasa ukija machungu ya yule mwingine unawaletea hawa wachache wamekuja. Nyinyi mnanisikia vizuri? Lakini aliyefanya hayu. So shetani anaruhusu anga. Akianza na pila ya maombi analetanga anga, hasira. Haleluya. Kingine analetanga the spirit of confusion. The spirit of confusion. Wakati mwingine unaweza kuwa you are leader, you are giving the word ama the word of encouragement kabla ukaribishe mhubiri, lakini unasikia mwingine anakuambia hapana, hilo neno halikuwa liwe hivyo, ulikuwa usome kwanza kitabu fulani. The spirit of confusion ameingia sasa, anabadilisha kile ulikuwa unataka, because when the word come haikuji vile wewe unataka ikuje. Maandiko yanasema it is a sharp sword huku na huku. So inamaanisha utategemea ikukate na huku, kumbe itakukata na huku. So wewe usiniambie nikate tu na huku, usinikate na huku. Nikate na huku, sio huku, wewe nikate, wewe tulia. Muulize mwenzako, have you ever experienced that? Na ndio mara nyingi unakutanga vikundi vya maombi, unaweza kuta kanisa ni moja lakini vikundi vya maombi viko karibu vikundi vitatu. Kitu kingine ni kung'ang'ania uongozi wa kuwa nataka kuwa leader. I want to be a leader of prayer. So na mimi naanzisha yangu. Yangu inaitwa Moto Fire. Moto Fire of Killing Mapepo. Mkitaka kujiunga na kikundi cha Moto Fire of Mapepo mkuja mnione. Lakini Moto Fire of Killing Mapepo baadaye itakeuka, kumbe si moto fire, ni moto fire ya kuonyesha hii ingine haina nini moto. Bwana asifiwe sana. Namba 2, anakimbia kwa uimbaji. Maandiko yanasema waimbaji walipoimba, the presence of God ilijaa madhabahuni mpaka makuhani wakashindwa kuhudumu. So if wana maombi hawatakuwa na muda wa kufunga, kwenda extra mile kufunga, wataitwa wana maombi kwa jina, lakini ndani ya moto hawana. Waimbaji wataitwa waimbaji, lakini watakuwa waimbaji wa entertainment.
Yes.
Sio waimbaji wa kukuequip kiroho, wa kuinua, wa kuweka katika anga lingine.
Amen.
I don't know if somebody is getting me.
Yes.
Mwimbaji wa kiroho ndakana akishika mic, unasikia atmosphere imebadilika.
Amen.
Na shetani akijua akiingia pale anataka kuzima ule moto, apaki kuwa wa entertainment. Alafu sasa moto unafanya nini? Wakati mwingine unaweza sikia mwimbaji anasema, kiongozi wa uimbaji anasimamisha, anasema simamisha kwanza, simamisha kwanza keyboard, simamisha kwanza. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana. Inaonekana hamuko serious kwa hii ibada, hamuko serious. Sio ya kwamba sisi hatuko serious, yeye ndiye hakuwa serious akiingia kwa ibada.
Amen.
Mimi ndio nafaa nikuconvince wewe uingiane na huu wimbo.
Yes.
Sambe Baba. Na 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 na. Unaona vile naenda na move ya nini? Na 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 na. Lakini kama anasema mama mama na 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 na. Wewe utaingia kwa hiyo rhythm. Kwa nini? Sijakupatia mti. Mti mimi ndio natakana nikupatie mti. Because kwanza nimeombea hiki kipawa, nimeomba Mungu kile kitakachotoka ndani yangu isiwe ni mimi bali niwe na mglorify. So as I glorify him, the power inatoka kwangu inawahit.
Yes.
Na wewe pia unasikia umeanza kucheza tu.
Amen.
Wewe hujawahi ona Mwingine mwimbaji anaingia stage, hajaanza kuimba, lakini anasema hebu fanya hivi, fanya hivi. Mnasikia ground yote imeanza kufanya nini? Hata mwenye alikuwa amekasirika unakuta ukikuta umeenda ibada na unasikia mwimbaji anasimamisha, hebu simama, simamisha, simamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaonekana mko ibada, sioni kama mko na mti wa kuimba. Nataka tukiimba mtu aimbe, sema mtu aimbe. Tukicheza mtu acheze, sema mtu acheze. Hapo huyu jamaa anang'ang'ana na hii kitu lakini haiendi. Lakini mwenye anajua akipewa mic hasimamishi. Hata akiona ule wimbo haujaenda, sameimba sambe baba haiendi. Alafu anasema inua, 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 inua. Tunaenda hivi. Kwanza convince hiyo area ikuwe convinced. Are you getting me right? Convince hiyo area ifanye nini? Ikuwe convinced. Ndio unaonaga mara nyingine waimbaji wengine akiingia stage anakuanga na another person anaweza msaidia ule wimbo. Wanaimba in the same rhythm. Wanaimba in the same rhythm. Sasa ninaanza hiyo sambe baba. Sambe baba. Na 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 na.
Mona yona sango oloyo baba nalingi na mona na miso Nzambe baba nayoka kombo na yo na sango oloyo baba e nalingi na mona na miso
Leo baba. Ule baba. Na na sambe. Leo baba. Eh. Na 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 na
namona yanga e nakoka Maria na Nzambe bolingo e baba.
Huyu haelewi, lakini kwa sababu ya huyu anafanya huyu anaonekana anajua. Eh? Sasa huyu anaweza ongeza kitu. Chu, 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 chu. Chu, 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 chu. Chu, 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 chu. Unaona, nimeconvince wengine walikuwa wameanza kichwa tayari. You convince, unawa convince.
Amen.
Na as you convince them, sometimes convince hata hawa wachezaji vyombo. Unakuta mchezaji vyombo hata yeye pia ameinuka kwa kiti ameanza. Yaani umeconvince the crowd.
Amen.
So shetani anajua waimbaji wanaleta the presence of God in the altar.
Amen.
Ndio mhubiri asimame.
Amen.
Shetani anakuanga amepigana na vitengo vingapi? Cha kwanza cha maombi. Jamani, mraukeni. Raukeni saa 2 maombi. Wana maombi mko wapi? Mwana maombi anakuja saa 3, maombi alifanya nini? Yameisha, ndio anaingia. Wakisema wana maombi wakuje mbele. Ukiwa mwana maombi, maombi yanakupika hata kutembea tunajua wewe ni mwana maombi. Hata mwana maombi akija stage, keyboard zinageukanga rhythm. Sikia sasa rhythm. Sasa mwana maombi wakuje mbele. Mood inabadilika. Maana mwana maombi amefanya nini? Amekuja. Mwenye sifa akiitwa, tuite watu wa praise and worship wakiingia. Unasikia sasa keyboard inaanza kuguswa. Yaani watu wajiandae ku Hallelujah, hallelujah. Salimia mwenzako mwambie Yesu anaweza. Unasikia everybody anakujanga na his presence. Mwana maombi anaingia na rhythm ya anatamani aingize watu kwa maombi saa hiyo hiyo. Mpaka mwingine akipewa mic unasikia ameanza hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, thank you Jesus. Anasikia uwepo umejaa. So lazima mcommunicate. Keyboardist, drumist na yule mtu Anafanya nini?
Yes.
Anaingia.
Amen.
Are you getting me right?
Yes.
Leo sitaki nihubiri, nataka tu nikuelezee kitu. Upate kitu ili unapoenda ukiomba unajua unaomba vipi na unamwambia Mungu akueleze vipi. Kuna wakati sisi tukiwa wateule tulikuwanga tukiimba viongozi wa kuongoza. Wewe ukiongoza Jumapili hii, mwingine ataongoza Jumapili inayokuja, mwingine ataongoza ile ingine. So ilikuwanga ikifika kwangu mimi hakuna siku nilicomplain kwa washirika nikasema simamisheni, simamisheni kwanza. Nilikuwanga naona za Kiswahili zikinipika chenga naingia kwa sa Western kidogo. Bwana asifiwe sana. Na ninahakikisha nimesukuma wimbo mpaka nimeconvince crowd yote imekuwa on fire. Sasa ikafika mahali bishop akitaka kuja lazima sifa iwe imenoka, watu wameingia vizuri kwa sifa. So inabidi ananiambia, anakuja anasema wewe pika moja alafu upeleke watu kwa maombi ndio niingie. Sasa nimeitwa ofisini. So namwambia yule ukimalizia unipe alafu nimalizie nipeleke watu kwa maombi. Lakini mwingine unasikia ataenda na hiyo na hiyo na hiyo yake. Akimaliza anasema inua mikono, inua mikono sasa, inua mikono, inua mikono sasa, inua mikono sasa. Mwambie Bwana asante. Which means huyu amesema apeleke watu asipate nafasi. Tena anaongelelea hapa hapa ili usipate mwanya wa kuingia. Inua mikono tu mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unaweza yote. Sasa askofu akiwa huko ndiye anashindwa nani ameanza na nilisema nini? So ikabidi siku nyingine akawaambia, sikiza, kuanzia leo Pastor Emmanuel ndiye atakuwa, kwanza sikuwa pastor, akasema Emmanuel ndiye atakuwa praise and worship leader. Na praise and worship leader ndiye atakuwa anamalizia wimbo wa sifa na kuingiza watu kwa maabudu akinikaribisha. Kama yeye hataimba sitapanda stage. Na hata alikuwa akija kama yule amekazana na ni wewe, atasimama pale mbele na anamkuja anamchukua mic na ananipatia. Na watu walikuwa watoroki ati kwa sababu walinyang'anya mic. Atanungunika, atanungunika, baadaye anarudi kwa uimbaji. Siku hizi unasikia mtu hata akisema watu yake ifanye kama ya mwenye anaongoza ibada, anasema wakinipa mic wanapunguza speed, wanapunguza. Anamwambia mwenzako umeona. Mic ya solo kwa uimbaji inafaa iwe juu kuliko wale backup. Wewe backup ukiwa juu ya solo mtasikia wimbo saa ngapi? Bwana asifiwe sana. So inakuwa ni kulalamika baada, na hapo ndio shetani akipata malalamishi yameanza, anaingia anatafurau hicho kikundi cha uimbaji. Sasa wakiimba inakuwa entertainment. Maombi yakiombwa hakuna uwepo sasa unapatikana mtu usikie na utamani kuomba. Sasa kitu kingine anakuja nacho, anakuja kuharibu the unity of the church. Maandiko yanasema.